Niko hapa nalicheki sana kwa mbali daraja la JPM John Pombe Magufuli. Kwa lugha nyingine tunasema daraja lile la Busisi pale. Nikisema nalicheki usije ukafikiri niko pale pale. No. Niko pale kiroho. Tunajua kwamba liko linazinduliwa. Nazinduliwa, uzinduzi rasmi leo unafanyika. Kwa hiyo niko nalicheki pale kwa mbali katika roho yangu. Maana natafakari. Mojawapo ya watu ambao walikuwa waoga na kuchekesha, sijui na utacheka. Mojawapo ya watu ambao walikuwa waoga kupita kuvuka pale, namaanisha kwa kivuko juu ya maji kwa kivuko, ni pamoja na mimi. Nilikuwa nikipita pale cheki niko juu ya maji. Kamwendo kenyewe ni karefu pale. Kamwendo ni karefu pale. Unatamani unavuka saa ngapi hapa? Mara unaona lingine linatokea kule mbele. Li kivuko. Anapishana. Mara unaona ya maji pale yanapokuwa yanapita na takataka na magugu yale, unajua kivuko kinavyokata maji. Lakini kuna wakati pia ni kama mnasikia kinayumba yumba hivi, nadhani upepo. Kuna wakati kinayumba yumba, mnasikia kama mnayumba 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 hivi, mnayumba da. Kwa hiyo mmoja wapo ya waoga kuvuka pale katika kivuko pale nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo nilikuwa nikivuka napiga maombi kwa ndani ndani. Napiga maombi kwa ndani ndani da. Kwa nikiona nimevuka hivi, oh, najisikia furaha sana. Nilikuwa nikijisikia furaha sana. Kwa hiyo kishughuli nzima za uzinduzi kadiri zinavyoendelea, uzinduzi wa rami sasa. No, rami sio rami, daraja. Kadiri shughuli nzima zinavyoendelea, mimi natafakari nilivyokuwa nikipita pale na nini. Sasa nafurahi sana. Nafurahi kwamba uoga wa kuvuka pale sasa umeisha. Ni shwa. Niko kwenye gari hapo. Shwa. Dakika 3, dakika 4, dakika 5 umeshafika ng'ambo. Umeshafika ng'ambo. Nadhani kuna haja sana wa Tanzania kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii kazi nzuri ambayo imefanyika. Kuna haja sana wa Tanzania kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii ambayo imefanyika, ni nzuri sana. Nzuri. Okay, tunasema ni daraja la JPM. Haimaanishi JPM atakuja kulitumia yeye mwenyewe unajua? Nadhani ni daraja letu wa Tanzania. Tunasema daraja la JPM kwa sababu ndiye aliye anzisha mikakati hiyo na nini, lakini ni daraja letu wa Tanzania. Kimsingi ndiyo kauli nzuri sana hiyo. Daraja letu wa Tanzania. Kwa katika kutafakari nilikuwa nikijiuliza kwamba sasa okay, mimi faida yangu nimekwambia, ninachomshukuru Mungu nimekwambia kwamba nilikuwa nikipita pale kwa woga na mashaka. Sasa nafurahi kwamba nitapita shwa. Lakini pia tuzipongeze pia juhudi na jitihada za mama yetu Samia Suluhu. Ni mwana mama ndio, lakini amepambana.
Amepambana, amejitahidi. I know kwamba hayuko peke yake, of course ndio, lakini amepambana, maana yeye ndiye leader, ndiye kiongozi, ndiye rubani wa Tanzania sasa, taifa, rubani wa taifa. Kwa hiyo amepambana, amejitahidi, amepambana bwana, pambana. Changamoto haziwezi kukosa, ndio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi kama unavyojua, lakini tunayo sababu ya kumpongeza mwanamama huyu. Amepambana, amepambana, amejitahidi. Jitahidi kwa sehemu yake na kwa nafasi yake, na amepambana, amejitahidi. Kwa tumpongeze sana mwanamama huyu na tuendelee kumwombea kama anavyosema siku zote kwamba tumwombee. Amejitahidi kutokana na hili daraja sasa la Busisi la JPM. Amejitahidi sana, linapendeza kwa kweli, linapendeza, linaitangaza Tanzania. Tumpongeze na kumwombea. Lakini pia sasa wananchi wa kanda wa Ziwa, nadhani wako wengine pia ambao nao walikuwa waoga kama mtu huyu, kama mimi hapa, nao sasa wamemuungana na mimi pia kumshukuru katika hilo. Lakini licha ya hilo, nadhani sasa hata kwa katika habari za muda, unajua daraja hili sasa litakuwa na faida, litakuwa na faida nyingi sana, litatufaa kwa mambo mengi. Daraja hili litatufaa kwa mambo mengi, sio watu wa kanda ya Ziwa tu, niseme kwa Watanzania wote, kwa Watanzania wote, kwa sababu wanaopita pale sio wa kanda ya Ziwa tu. Okay, wanaokuwa wanakuja katika maeneo ya kanda ya Ziwa ni wa kanda ya Ziwa mara nyingi, lakini haimaanishi kwamba watu wengine pia hawalipitii, hapana, au hawatalitumia, hapana. Kwa ni daraja la Watanzania na wasio Watanzania, Watanzania na wasio Watanzania wengi tutalifurahia na kulitumia hili daraja letu la Tanzania la Watanzania, sio la JPM. Sipingi kauli kwamba usiliite daraja la PM la GP la JPM, liite hivyo kwa sababu ndiye mwanzilishi, lakini mimi nasema kwa mapana yake kwamba ni daraja la Watanzania hili. Kwa hiyo bila shaka tutalitunza vizuri na tunza miundombinu yote ya pale na kulifurahia kama Watanzania. Kwa hiyo nilikuwa nasema habari za muda, sasa tutakomboa muda sana, kuna kuchelewa pale. Najua ilikuwa ni kero kidogo, kulikuwa kaka kero kidogo. Toka huko mmechoka, fika pale mnaambiwa kivuko hakipo. Subiri pale, mnakaa kwenye viti pale, mnaanza kutumia hela. Maana ukishakaa pale kwenye basi mnaanza kutumia hela. Hujafika unapokwenda unaanza kutumia hela. Ndio namna hiyo. Issue sio hela, lakini ninachomaanisha ni kwamba muda, time, ilikuwa tunatumia muda mwingi sana pale. Unaona? Kwa hiyo nadhani sasa tumekomboa, tutakuwa tumekomboa habari za muda. Lakini pia hata wafanyabiashara sasa, wafanyabiashara unafyatuka huku Kagera, unatoka Biharamulo, unatoka Ngara, unatoka Karagwe, unatoka Bukoba, unatoka wapi huko? Toka Chato na wapi huko? Naenda Dar, unaenda Mwanza, naona. Kwa hiyo muda sasa utakuwa sio mwingi kama ilivyokuwa. Mtu anakimbia mara moja umeshafika Mwanza na kurudi. Naona? Yaani uwezekano wa kurudi sasa kutoka Bukoba kwenda Mwanza kwa basi, tunapokwenda inawezekana ikawa ni vyepesi sana. Pesa. Kwa sababu kama pale unatumia masaa matatu manne, pengine unasubiri masaa matatu hivi. Sasa leo ni dakika 4 mpaka 5 labda tuseme kuvuka. Kwa hiyo uwezekano wa kwenda Mwanza na kurudi Bukoba, Karagwe, wapi huko itakuwa ni vyepesi nadhani baadaye huko. Lakini pia hata wanaotoka mikoa mingine kuingia mikoa ya kanda ya Ziwa na wao pia. Kwa hiyo kwa ujumla wake daraja hili ni la faida sana. La faida sana sana kwetu wa Tanzania. Alijanifurahisha mimi tu, bila shaka Watanzania wote wanafurahi. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unafanya kazi nzuri, unafanya kazi nzuri, unapambana, kazi nzuri, unapambana.
Na tunakuombea Watanzania, tunakuombea ili Mungu azidi kukupigania na kukuwezesha kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo yanafanyika. I know kwamba hakuna jambo lisilokuwa na changamoto. Changamoto zipo kama taifa la watu milioni 70 kasoro likosa changamoto, changamoto lazima ziwepo, lakini yote katika yote tutavuka salama. Nihitimishe kwamba hongera Watanzania wenzangu kwa uzinduzi wa hili daraja sasa la JPM ambalo litatusaidia Watanzania wote kwa ujumla wake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kumwombea rais na tuombee taifa letu la Tanzania, na katika kuomba kwetu tuombe amani. Amani. Mimi nasema amani mara nyingi, amani. Tuombe taifa lizidi kuwa na amani, ili tuweze, tukipata amani hata tunayoyafanya tutayafanya kwa amani, tutayafanya kwa uhuru. Kwa tuombe sana amani katika taifa letu la Tanzania. Na tuendelee kulipongeza jeshi la polisi. Waga nasema hivyo. Ndio wenyewe tuwaombee, tulipongeze jeshi la polisi kwa kazi zinazofanywa na wao. Ni kazi nyingi sana ambazo hatuwezi kuzijua kwa haraka, lakini wanayo kazi nyingi sana, kazi nzito sana. Kwa hiyo tuombee na tuombee viongozi wa Tanzania ili taifa letu la Tanzania siku zote liwe ni taifa la mfano wa kuigwa kwa amani na kwa utulivu na kadhalika na kadhalika. Mengine yanayojitokeza, Mungu atatusaidia, tutavuka salama. Mungu ibariki Tanzania. Asante.